Unasema eti mimi sitaki umaarufu. Sitaki umaarufu. Wakati principle namba moja ya kufanikiwa kwako ni umaarufu. Mungu anataka kumfanya Ibrahimu awe maarufu. Umaarufu mwema pia ni sehemu mojawapo ya baraka. Narudia, umaarufu mzuri ni mlango pia wa baraka. Kwa nini? Watu hawatakuja kujipatanisha na baraka zako kwa sababu umefanya kazi kubwa. Watu watafuata sifa njema ya utambulisho wako. Watu ambao wametanguliwa na utambulisho mwema hawatumii nguvu kubwa, hawahangaiki. Lakini wewe ambao umekosa utambulisho unafanya kazi kubwa, wanapata promotion wengine kwa sababu ya kazi uliyofanya, wanapata ajira wengine kwa sababu ya utambulisho mwema. Na mimi niko hapa kwa jina la Yesu. Kama una kampuni ya kuchonga vitu, basi Mungu ainue kwa jina la Yesu. Kama una biashara yako, basi Mungu ainue kwa jina la Yesu. Unajua, unaweza ukajishangaa kwa sababu hauko karibu na mji, hauna elimu kubwa. Ni rahisi sana kujidharau ukasema kwa anasema labda watu wenye elimu, labda angesema watu wa mjini ndio labda wangeweza kusema amina. Sasa mimi niko huku mbali, nitawezaje? Biashara yangu hakuna hata anayejua, labda pengine unauza ubuyu, nani atanijua mimi kweli jamani? Na mimi ni wakusema amen, nauza ubuyu. Nataka nikwambie, wakati Mungu anazungumza na Ibrahimu kwamba toka wewe kwenye nyumba ya baba yako na mama yako, wakati anazungumza naye kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa kwanza, alikuwa yuko sehemu moja inaitwa Iraki, ambayo kwenye Biblia imeandikwa kama Uru ya Wakaldayo. Alipokuwa Uru kijijini kwa baba yake mzee Tera, kipindi hicho baba yake alikuwa ni mwabudu miungu. Neno la Bwana linasema ya kwamba Ibrahimu akapata neema na kibali machoni pa Bwana. Mungu akamwambia, wewe huko uende mpaka mahali nitakako kubariki. Maana yake ni kwamba Mungu anapotaka kukubariki, Mungu anapotaka kuinua jina lako, Mungu anapotaka kukupa umaarufu, hataangalia unatokea wapi. Unaweza ukawa unatokea nje ya mkoa, unaweza ukawa unatokea mbali vijijini, lakini majira ya kubarikiwa kwako yanapokuja, Mungu anakubariki. Na njia mojawapo ya kubarikiwa kwako ni kupewa jina. Mungu alikuze jina lako, Mungu akupe umaarufu. Sema na kuwa maarufu kwa jina la Yesu. Sio swala la elimu.